Tukufu murudilie Mungu wetu.
But may the glory return to God.
Amen, amen.
Amen.
Hiyo najua muda wetu umesha kwenda,
I know our time has gone,
lakini tutatembea vizuri mpaka mwa ile wakati Mungu ataenda kutuongoza.
but we'll continue until the Lord leads us.
Kwa hiyo napendelea kuanza uende kuonesha furaha yako kama uko tayari kusikiliza neno la Bwana, piga mikono kwa kuweza kushangilia Mungu wako.
Show your joy if you are ready to receive the word of God.
Jina la Bwana wetu lipewe sifa.
Praise the Lord.
Ndiyo, najua katika siku hizi tulikuwa na mafundisho mengi
We had many teachings these days
ambayo ilitusindikiza katika maisha yetu ya Kristo,
that led us in our lives as Christians,
jinsi tunapasha kuwa,
how we must be
jinsi tunapasha kutembea katika mapenzi ya Mungu,
and how we must walk in the will of God.
na tulibarikiwa sana.
And we were blessed greatly.
Jina la Bwana tulipewe sifa.
Amen.
Najua wakati tulikuwa mahali hapa siku ya jana,
I know when we were here yesterday,
tulienda kufundishwa somo nzuri sana
we were taught a very beautiful word
ya kusema ya kama
to say
Bwana awatetea wenye haki.
that God defends the righteous.
Amen, amen.
Amen.
Kumbe sisi tuliokuwa mahali hapa,
We who were here,
sisi tuko wenye haki
we are righteous,
na tuna mtetezi wetu Yesu Kristo anatutetea.
and we have our defender, Jesus Christ, who defends us.
Jina la Mungu libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa hiyo tutaenda kuponda muda, tutasimama tupate kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Samueli wa kwanza
Without wasting time, let us stand and read from 1 Samuel,
sura yake ya 30
1 Samuel 30,
udogo wake 1 mpaka 4,
1 to 4,
kisha baadaye utaruka 6 mpaka 9 ama 9.
and we'll jump 6 to 9.
Samueli ya kwanza 30. 30 1 4 1 mpaka 4, kisha uruke 6 mpaka 9.
Samueli wa kwanza. Tasoma Samueli wa kwanza 30:1. Tasoma katika jina kuu la Yesu. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameipiga Siklagi na kuichoma moto. 2. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. 6. 3. Okay.
Yeah.
Basi Daudi na watu wake walipoufikia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao na waume kwa wanawake wamechukuliwa mateka. Tunaruka 6. 4.
Soma na 4.
Okay. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakapaza sauti zao na kulia hadi walipokuwa hawana nguvu na za kulia tena. 5 inasema, na turuke 6 sasa.
Soma 6 sasa, 6.
Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya mwanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Amena.
Amen. Utaweza kusoma na sasa.
Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera yuko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote. Kenda inasema na mwisho, basi Daudi akaenda na yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakakifikiria kijiji Besori, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa huko. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio usomi ulikuwa mrefu, lakini najua tu utaendelea pale uko nakaa, uko naenda nasoma juu unifuate vizuri. Jina la Bwana tulipewe sifa.
Praise the Lord.
Najua katika ulimwengu wa leo ambao tuko naishi,
I know in today's world that we live in,
kuna watu wengi ambao weko naishi na wanatembea na mizigo mingi ambayo inayowasumbua.
there are many people who walk with many burdens that trouble them.
Kuna watu wanatembea katika uoga, katika uwasaliti
People are walking in fear, in being rejected and betrayal,
na katika uhusiano wenye kuvundika ama kuwa na matatizo katika maisha ya kifedha,
and having certain financial problems.
na watu wengine ambao wanaishi katika wakati wa kutokujua ni kipi cha kufanya.
And many are living in a season where they don't know what to do.
Na najua ya kama wakati mambo kama haya yanatufikia,
And when this happens to us,
inakuwaka na iba amani ya moyo wetu.
it can steal the peace of our hearts.
Watu saidie sana.
Amen.
Lakini habari njema iko pale ni kusema kama
But the good news is
amani ya Bwana ambayo eko na pano kwa watu wake haikuwa kinaangalia mazingira,
the peace of Christ that he gives to his people does not see circumstance,
lakini inapatikana katika presence yake
but it is found in his presence and in his promises, along with hoping and trusting in him.
na katika ahadi zake pamoja na kumtumainia yeye. Jina la Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Tunaposoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza 30,
When we read in the book of Samuel 3,
hii ni historia ya Samueli
this is a story of Samuel
ambaye alituadishia
who was writing this and explaining this, the story of David.
maisha ya Daudi. Daudi kwa hii wakati ilikuwa ni kisha Daudi kukaa katika nyumba ya Sauli,
This was after David was in the house of Saul,
akamtumikia na kufanya kazi,
and he served him and did all the work.
na tunaelewa yale ambayo ilipatikana pale.
And we understand what then transpired.
Sauli akusikia furaha ya yale ambayo itaenda kutokea mbele ya Daudi.
Saul did not rejoice of the things to come for David,
Maana alielewa ya kama Daudi ataenda kupakaliwa mafuta.
for he understood that David was going to be anointed.
Maana alielewa ya kama utukufu wa Mungu unapotea ndani yake.
He knew that the glory of God had diminished from him, and this angered him
Ikamupa hasira ya kutafuta kumuua Daudi.
to try to kill David.
Watu saidie sana.
Amen.
Sasa hii ni wakati Daudi yuko nakimbia.
And this was the time David was fleeing.
Ndipo Daudi wakati alikuwa anakimbia akakimbilia katika miji ya Wafilisti
And David fled to the nation of the Philistines, to the king Achish.
kwa mfalme Akishi, na huko ndiko alienda kupata makao ya kufichama,
And this is where he was hiding.
na alikaa pamoja na mfalme Akishi wa Filisti,
And he was there along with the king of the Philistines.
na Daudi akaanza kumsaidia Akishi kupigana maadui.
And he began to teach him how to fight the enemies.
Watu saidie sana.
Amen.
Na kuna wakati mmoja ambao unaweza kufika katika maisha ya Ukristo ama katika maisha yako, unafukuza yule ambaye alibidi kukusaidia, unaacha baraka ile inaenda kubariki watu wengine.
There are times that come in the life of a believer or in your life individually that you run from the one that would have helped you, and you leave that blessing and it blesses other people.
Watu saidie sana. Ndivyo Daudi alienda.
That's how David went.
Sauli hakukuwa tena na nguvu, alikuwa anatafuta kumsimamisha Daudi, Daudi afe na bisie pale, yeye apate kuendelesha utawala wake.
Saul no longer had strength. He wanted to stop David, for David Die and for it to end there, for him to continue reigning.
Lakini kwa mapenzi ya Mungu, Daudi alikimbia akaenda katika miji wa Filisti kwa mfalme kwa anaitwa Akishi.
But by the will of God, David fled. And he went to the Philistines, to the king named Achish.
Sasa wakati Daudi alikaa kule na Akishi akapendezwa naye sana, akamfurahia Daudi sana, asema huyu mtu yuko mzuri sana, tangu alikuwa pamoja nami eko mwaminifu na ananisaidia kupiga vita.
And when David was there, Achish was pleased with him. He was pleased with David and said, this is a very good man. Since he's been with me, he has been faithful, and he helps me fight war.
Lakini wakamanda ambao wale wakuu wa vita katika utawala wa Wafilisti wakakumbuka ya kama mfalme Akishi, huyu Daudi unatuletea katika nchi yetu, aujue sema yule huyu Daudi ambaye wana wa Israeli walienda kuimba ya kama Daudi anaua maelfu ya watu, lakini Sauli anaua mia ya watu.
However, the commanders of war in this Philistine kingdom, they remembered King Achish, this David you've brought to our land. Don't you remember the same David that the Israelites, they sang that David has killed 10,000 and Saul killed 1,000?
Ni huyu Daudi ambaye alimwangusha Goliati ambaye alikuwa ni mmoja wetu.
It's the same David that killed Goliath, who was amongst 10 one of us.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Wakati Daudi kunakimbia kutafuta amani, lakini amani tena ikageuka, sehemu alikuwa anakimbilia ikawa tena sehemu ya uchungu.
When David fled for peace, but peace turned, it turned on him to the place that he fled, and it became a place of bitterness.
Wakamkataa, wakamwambia mfalme Akishi kama tunapenda Daudi atoke.
They rejected him, and they said, we want David to leave.
Watusaidie sana.
Amen.
Lakini Akishi akasema ya kama Daudi ni mtu mwema sana, hayanitendea kitu kibaya chochote, anakuja tu hapa juu ya kujificha na iko kwenye upande wetu juu ya kupigana na mfalme wa Israeli.
But the king said, David is a very good man. He's never done anything wrong. He's only here to hide. And he's on our side to help us fight the king of Israel.
Lakini wakuu wakasema ya kama
But the elders said, David must leave.
Daudi anapasha kutoka. Watu saidie sana.
God help us.
Ndipo Akishi akamruhusu Daudi, akamwambia kama samani sana,
That's when the king said, David, forgive me.
nilifurahia pamoja nawe, niliona jinsi ulikuwa unatumika
I was pleased with you. I saw how you worked.
na upendo tulienda nao pamoja,
With love, we worked together.
lakini
However,
kwa kuwa wajeshi wanasema kama unabidi kuondoka.
because the soldiers want you to leave, please leave.
Watu saidie sana.
Amen.
Daudi akaenda kurudia, akaomba ya kama
And David asked,
kumbe kama ikiwezekana,
if it's possible,
napenda nipewe hata sehemu moja ambayo nitaweza kukaa na watu wangu.
I want to receive a place where I can stay with my people.
Niko Akishi alimpatisha sehemu hii inaitwa Siklagi,
So Achish gave him a place called Ziklag
asema huko njoo kwenye napasha kuwa.
and said, this is where you can stay.
Na wakati Daudi alikuwa kila wakati yote akienda huko akirudia kwa akienda huko, mambo yote ilikuwa sawa.
And as David was traveling to and from, everything was going well.
Lakini Akishi akamwita mara tena, Daudi, utaweza kunisaidia tupigane na Israeli na mfalme wa Sauli?
But the king called him once again, can you help me fight the king of Israel?
Sasa Daudi akasema hakuna shida,
And David said, no problem.
akaenda kuwasaidia.
And he went to help them.
Lakini tatizo kubwa, wakati Daudi alikuwa anarudia juu ya kukuta watoto wake na wake wao,
But the great problem, as David was returning and found his children and his wives,
wakakuta mji ambao waliacha katika salama,
they found the land that they left in peace.
vitu vyote vinachukuliwa,
Everything had been taken.
wake wao wanachukuliwa, wadogo na wakubwa wote wanachukuliwa.
Their wives had been held captive. The young and the old were taken.
Watu saidie sana.
Amen.
Hapo Ziklagi ilikuwa ni sehemu nzuri.
And Ziklag was a very good place.
Ni kusema uchungu ulikuwa na Daudi.
It's to say the bitterness that David had.
Ya kwanza anakimbia mfalme Sauli asimuue.
First, he was fleeing from the king Saul.
Sasa hapa sasa najikuta ya kama
And now he's found himself.
watu wote weko na mfuata, wanapoteza wake wao, na yeye mwenyewe anapoteza mke wake.
People are chasing him, and he doesn't know where his wives are. And he's lost his wife.
Watu saidie sana.
Amen.
Na ndio kama Biblia inatuambia kama Waamaleki walikuja wakawachukua, lakini hawakupenda kuwaua.
And that's when the Bible tells us that the Amalekites had raided them and they took them, but they did not want to kill them.
Watu saidie sana.
Amen.
Amani ikatoweka.
Peace was removed.
Watu saidie sana. Ni kusema ya kama
It's to say
Wakati unapoomba amani, hayamaanishi kama matatizo haitafika tena.
When you pray for peace, it doesn't mean that trouble will be no more.
Ijapokuwa Daudi alijiona sema Mungu anamsaidia
Though David saw that the Lord had helped him
kwa mapigano yote ambayo alikuwa nayo na mfalme Sauli,
in everything that he had with Saul,
katika ile salama kidogo alikuwa nayo, matatizo ilionekana kama iko naendelea tu.
the little peace that he had, the problem seemed as if it was small.
Watu saidie sana. Na ndio kwa maana wakati tunapoishi katika maisha yetu, kuna watu wengi ambao wanapita katika mambo mengi,
Amen. And that is why when we live in our lives, there are people who are going through many things.
wanapita katika matatizo mengi, hawana na furaha tena walikuwa nayo, hawana na bidii hata ya kumwimbia Mungu, hawana na furaha katika manyumba zao, hawana na furaha hata ndani ya kanisa.
They're facing many troubles. They don't have joy in their lives. They don't have the diligence to sing for God. They don't have the joy in their houses. They don't have the joy in church.
Maana amani imeenda kupotea, maana adui anachukua amani, maana shetani anaiba amani.
For the peace has diminished. For the enemy has taken the peace. For the enemy has stolen the peace.
Watu hawana na furaha tena.
People no longer have joy.
Maana unaporudi nyumbani hauna na pesa ya kununulia watoto chakula.
For when you return home, you don't have money to buy food for your children.
Jana nilijifunza kitu kimoja. Tangu nilianza kuona watu wako napokea vifaa vya kurudisha watoto kwenye shule,
Since I saw people getting equipment to take their kids to school,
siku ya jana ndio niliona watu wanapita wengi zaidi.
yesterday I saw it was more people lining up.
Nikaanza kujiuliza sababu kani watu wanaenda kuwa wengi.
And I asked myself, why is there so many people?
Lakini ikaonekana ikavumbula ya kama maisha inakuwa magumu sana kwa hiyo wakati.
But then I came to realize that life has gotten more difficult.
Vitu vinapanda bei sana.
Things have gotten more expensive.
Kazi inapanda bei sana.
Gas prices have increased.
Sasa watu wanaanza kutafuta sehemu ya kupata vitu vya misaada wasaidiwe tu warudishe watu wana wao kwenye shule.
And now people are trying to find places where they can find help to be helped so that they can help their children with school.
Kumbe katika maisha kuna wakati matatizo yamekuja inaiba furaha yako.
So in life, there are times troubles come and it steals your joy.
Inaweza kuwa ni maumivu ya mwili, yani magonjwa yanakuja inaiba furaha yako.
It can be pain to the body, sickness attacks, it steals your joy.
Inaweza kuwa ni ukosefu wa pesa, unaiba furaha yako.
It can be the lack of finances, it steals your joy.
Inaweza kuwa ni matatizo katika nyumba, kutokusikilizana, unaiba furaha yako.
It can be troubles in the home that steals your joy.
Na ndio kwa maana kwa siku ya leo Mungu alipenda tuzungumzie juu ya kurudisha amani ambayo Mungu wa shetani aliiba, juu ya kurudisha amani ambayo ulienda kuipoteza.
And that is why today the Lord wanted us to speak about restoring joy, restoring the peace that was stolen, restoring peace that was lost.
Jina Mungu wetu lipewe sifa.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana Daudi wakati aliingia katika kipande cha Wafilisti
When David entered this place of the Philistines, he had great joy.
alikuwa na furaha yote. Alijua Mungu ni mchungaji wake.
He knew the Lord is my shepherd.
Alimkinga na mfalme Sauli.
He kept him from Saul.
Lakini hii siku ilifika wakati watu wa Amaleki walikuja wakachukua wake wao, wakachukua na watoto na vitu vyao,
However, on this day, when the Amalekite attacked and they took his wives and took their possessions,
ikamkosesha Daudi amani.
this caused him to lose peace.
Watu saidie sana. Nani ambaye ataweza kufurahi unarudia nyumbani kwako anakuambia sema watoto wako wanachukuliwa, watakuwa deported na kuwarudisha nyumbani?
Who will rejoice when they go home and they realize that their family has been held captive?
Nadhani hiyo siku itakuwa ni siku ya huzuni.
I believe that will be such a saddening day.
Kuna watu ambao wana mateso mengi, wana mambo mengi ndani yao ambao wanashinda jinsi ya kuiface na wapate kurudisha amani ambayo inawastahili.
There are people with many sufferings who face many problems and they don't know how to face them and restore that peace.
Watu saidie sana.
Amen.
Amen, amen, kanisa la Bwana. Na kwa maana restoration,
That's why to regain restoration,
kurudisha ama kurejesha ama kurudisha hatua ya kwanza.
to go back to that first step,
Yani restoration manake ni kusema ya kama kitu kilikuwa katika hii hali kinapoteza hiyo hali, sasa inabidi tena turudishwe, kirudie katika ile hali ilikuwa zamani.
to restore it means that something was in a certain nature and has lost its nature, and now it must be restored to its original nature.
Watu saidie sana.
Amen.
Kuliko wengi ambao walikuwa na amani na furaha, lakini furaha haina sawa sawa gisi uko nayo kwa siku ya leo.
There were many who had peace and joy, but the joy is not the same as today.
Watu saidie sana.
Amen.
Kuliko wengi katika ulimwengu huu ambao walikuwa na amani na furaha, walianza vizuri, lakini hiyo furaha haiko tena.
There are many in this world who had peace and joy, who started the journey well, but that joy is no more.
Watu saidie sana.
Amen.
Sasa kurejesha, yani ni kuleta ile hali ambayo ilikuwa zamani inapotea,
So to restore is to bring back that old nature and to restore it once again, that it can return to how it used to be.
kuirudisha mara tena iwe gisi ilikuwa mbele. Kama ulipoteza afya, afya yako irudie gisi ilikuwa zamani.
If you lost your health, may it return to its original nature.
Kama ulipoteza amani yako, amani yako irudie kama vile ilikuwa zamani.
If you lost your peace, may it return again.
Haleluya.
Amen.
Katika kurejesha amani, kitu kikubwa tutaenda kujifunza
In restoring peace, the first big thing we'll learn
ni kusema ukosefu wa amani
is the lack of peace
unaleta huzuni na uchungu katika maisha ya mwanadamu.
causes bitterness and hurt in the life of men.
Ukosefu wa amani
Lack of peace
unaleta uchungu katika maisha ya mwanadamu.
causes bitterness in the life of men.
Wakati mtu anakosa amani,
When one loses peace,
atakuwa na uchungu ndani yake.
they will have bitterness inside of them.
Na wakati uchungu ukiingia ndani yako, unaanza kuaffect maisha yako yote.
And when bitterness enters your heart, it starts to affect all your life.
Maisha yako ya kiroho inaanza kushuka.
Your spiritual life begins to dim.
Mwili unaanza kufuata katika hiyo hali, unaanza kuingia hapo.
The body begins to follow this nature of bitterness.
Watu saidie sana. Kwa kabla ya mtu arudishe amani ndani yake,
For before restoring that peace,
anapasha kwanza elewe ukuu wa tatizo ambalo eko nao.
one must first understand their situation.
Ukosefu wa amani
The lack of peace
unaleta matatizo mengi.
brings many troubles.
Hata kama wengi hawapende kusema,
Though many don't want to say,
lakini ndani ya mioyo yao wanajua ni nini ambayo inaenda kukosa ndani yao.
but in their heart they know what is missing and lacking.
Watu saidie sana. Na ndio kama tunaposoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza,
And that's why when we read 1 Samuel,
kama ukianza mu versi ya 4,
if you begin in verse 4,
utaenda kusikia ya kama Daudi na watu wake wote, wanaume kwa wakubwa, wakalia sana.
you see David, along with his men, old and young, they wept aloud.
Asema kilio chao kilishinda hata mtu mmoja wa kwenda kuwanyamazisha.
It says their weeping was greater and no one could stop them.
Kwa nini wakose kusimamisha kilio chao?
Why couldn't they stop their weeping?
Maana amani walikuwa nayo mbele,
Because the peace they had before, the joy they once had, was taken by the enemy.
furaha walikuwa nayo mbele, inachukuliwa na adui. Adui anaichukua, anaenda nayo.
The enemy stole it and he took it with him.
Watu saidie sana.
Amen.
Wakati shetani anapoiba kitu, anaacha watu wanakuwa na uchungu ndani yao.
When the devil steals something, he leaves people with hurt.
Watu saidie sana.
Amen.
Anaacha watu kuwa na hasira kubwa sana,
He leaves people with great distress.
maana furaha inapotea.
For joy is removed.
Na ndio kwa maana Daudi na watu wake
And that's why David and his men, they wept.
walilia sana. Ile ni alama ya kuonesha ya kama wakati amani inapotea, uchungu unakuja, kilio kinaingia.
This was a sign to show that when peace is missing, bitterness comes, weeping enters.
Watu saidie sana.
Amen.
Kuna watu wengi wanapretendre kuwa sawa, mais ils ne sont pas bien.
Many people pretend to be okay, but they're not okay.
Watu saidie sana.
Amen.
Na wale wanapretendraka kila wakati yote kama vile weko sawa, ndio wanakufaka haraka.
And those who always pretend as if they're okay, they're those who die early.
Watu saidie sana.
God help us.
Lakini wale wako natafuta msaada kwa kurudisha amani, ndio wanapata nguvu ya kusonga mbele na kuendelea katika ushindi Mungu aliwapatia.
But those who are finding help to restore peace are those who are strengthened to continue and to continue in the victory the Lord gave them.
Na ndio kwa maana uchungu unapokuja, amani inapotea.
That's why when bitterness comes, peace is removed.
Wakati pesa inakosekana, furaha inaisha.
When you lack finances, joy leaves.
Maana sisi wa baba kama tuko natembea,
As men, when we're walking,
tuko wa patron marse parce que tunajua tuko na pesa.
we're patrons, we're confident because we know we have money.
Kitu cha kwanza atajua sema baba anaguswa.
You know a man is touched.
Kabla hajamuuliza mambo ya magonjwa, umuulize kwanza ngapi eko nayo mu account yake.
Before telling them about sickness, just ask them what they have in their account.
Watu saidie sana.
Amen.
Inaweza kuwa ni chanzo cha kukosa amani.
That can be the beginning of them losing peace.
Utakuta kumbe eko na $100 mu account yake.
You can find maybe they only have $100 in their bank account.
Watu saidie sana.
God help us.
Yaani wakati amani inapotea, uchungu unaingia.
When peace is removed, bitterness enters.
Na ndio kwa maana ukisikia katika udogo wa kwanza, hata na Daudi naye pia alifadhaika sana.
And that's why when you read in verse 1, even David was in distress.
Alifadhaika sana.
He was distressed.
Maana furaha yake ilikuwa ni kuona watu wake wote wako pamoja.
For his joy was to see all his people together.
Lakini shetani alitafuta njia ya kuipotosha ili wapate kuhangaika.
But the enemy found a way so they can be troubled.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Haleluya.
Amen.
Wakati matatizo yanakuja
When trouble comes,
katika hii hatua ya kurudisha amani,
in this time of restoring peace,
kitu cha kwanza, amani inapotea,
the first thing is peace is lost.
furaha inaendaka mbali,
Joy seems far.
uchungu na kilio kimekuja.
Bitterness and mourning come.
Unaanza kuhangaika kutafuta njia gani ya kuweza kujisaidia.
And you start to struggle finding a way to help yourself.
Mungu atusaidie sana. Ndipo watu wakaanza kwa kusema kama
People began to say,
Daudi, wewe njoo ulituleta
David, you brought us here.
watumishi wako, unakimbia Saulo, sisi wote pamoja
We are your men. We're all fleeing from Saul together.
tuko mkazi yako.
We're all in this journey together.
Watu wakasema kumbe
The people say, therefore,
tutampika maiwe Daudi.
we will stone David.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Inaweza kufika hata katika kazi ya Bwana.
This can even happen in the work of God.
Wakati Mungu anakupatia watu wa kuchunga,
When God gives you people to shepherd and things don't go well,
vitu haviendeke vizuri, utasikia wengine wanakuwa na hasira kubwa sana, maana wanaona vitu haviendeke vizuri.
you will find people have great anger because they see things aren't going well.
Unapima hivi haviendeke sawa, watu wanaanza kublame kazi yako, hauna responsible,
You try this and it's not working. And people start to blame you, saying you're irresponsible.
haufanye kazi vizuri, hauna mtumishi wa Mungu, haustahili hata kuwa mtumishi wa Mungu.
You're not working well. You're not a good servant of God. You're not worthy to be a servant of God.
Watu wanakuwa wakali sana.
People become bitter.
Ndio hali ilimfikia Daudi, wakasema wake wetu wanaenda, tunapoteza vitu vyote.
This is what happened to David. And they said, our wives are taken. We have lost everything.
Sasa ni kipi ambacho utatupatia wewe Daudi?
Now, what will you give us, David?
Kumbe tutakuua.
So we'll stone you to death.
Ndipo Daudi akafadhaika sana ndani ya moyo wake, akasema, Baba, ulinituma kwa hii jangwa mimi nipate kufia humo.
That's when David was in great distress. And he said, Father, you sent me to this place so that I can die.
Wewe hakuniajia kama utakuwa pamoja nami?
Didn't you tell me that you'll be with me?
Wewe hakuniajia sema mimi nitakuwa mfalme?
Didn't you tell me that I will be king?
Sasa leo kuna maandalizi ya kusema
But today there is a plan saying that if it's not possible for me to return their wives and sons, I will be stoned to death.
kama viwezekani kurudisha hawa watu, mimi nitakufa. Watu saidie sana.
Amen.
Daudi akafadhaika sana, maana amani inatoweka, maana furaha inaenda, maana nguvu alikuwa nayo inapotea, tumaini alikuwa nayo haina tena.
David was in great distress, for peace was removed. Joy had left. The strength he had was gone. The hope he had was no more.
Watu saidie sana.
God help us.
Hiyo ambayo iko natufikia kila wakati wote katika maisha yetu.
That's what happens to us many times in our lives.
Kitu cha pili, katika kurudisha amani ambayo ilipotea.
Secondly, in restoring a peace that was lost.
Haleluya. Kila Mungu wetu litukuzwe.
Amen.
Kila Mungu wetu lipewe sifa.
Amen.
Kitu cha pili,
Secondly,
leta fadhaa zako kwa Mungu.
bring your distress to God.
Leta matatizo yako kwa Mungu.
Bring your troubles to God.
Wakati unashindwa, hakuna cha kufanya.
When you fail and there's nothing else for you to do,
Kitu cha pili katika kurudisha amani yako,
to restore your peace,
usimruhusu shetani kupeleka vitu vyako mbali,
don't allow the enemy to dissuade you far from God,
lakini peleka fadhaa zako kwa Mungu.
but bring your worries to God.
Leta matatizo yako kwa Mungu katika uwaji na kweli,
Bring all your troubles to God in all truthfulness, with all your heart, and take it all to God.
na moyo wako wote uipeleke kwa Mungu wako. Watu saidie sana.
Amen.
Maana kama ukisoma udogo wa B ya verse 6
Because when you read in verse 6,
utasikia Biblia inasema ya kama lakini Daudi akajipa nguvu kwa Bwana.
the Bible says, but David found strength in the Lord.
Watu saidie sana. Daudi akijipa nguvu kwa Bwana,
David found strength in the Lord.
ndipo akaenda kumwambia kuhani alikuwa naye pamoja ya kama,
Then David said to the priest that he was with,
niletee efodi nipate kuvaa, nisimame kwa yule ambaye ana uwezo wa kurestore amani ya wanadamu.
and he said, bring me the ephod that I can wear and stand to the one who has power to restore the peace of Israel.
Watu saidie sana.
Amen.
Daudi akasema, mwambie kuja uniletee efodi
David said, bring me the Ephod that I can wear and stand before him,
nipate kuvaa, nisimame mbele yake, yeye anayeweza kuturudishia amani yetu.
the one who is able to restore peace.
Watu saidie sana. Na kwa maana wakati amani inapotea, usipoteze tumaini.
Amen. And that is why when peace is removed, don't lose your hope.
Kitu kikubwa ni kusema ya kama peleka maisha yako, matatizo yako kwa yule ambaye yuko na uwezo wa kukupatia amani, kwa yule ambaye yuko na uwezo wa kukutia nguvu tena, kwa yule ambaye yuko na uwezo wa kukusimamisha tena.
The great thing is to say that take your life, take your troubles to the one who is able to bring you peace, to the one who is able to strengthen you again, to the one who is able to help you stand again.
Watusaidie sana. Ndipo Daudi, maana tunajua efodi
That's when David, for we know an ephod, it was a garment for a king.
ilikuwa ni nguo ya kikuhani ambayo ilikuwa inavaliwa, unaivaa, unaingia katika pahali pa Mungu, unaenda kuita Mungu na Mungu anasikia maombi ya wana wa Israeli.
It was a priestly garment worn that you will wear and go to the place of God. You call upon God, and God will hear the prayers of the Israelites.
Sasa Daudi hakukuwa kuhani, lakini akachukua wakati wa kuwa kikuhani,
David was not a priest, but he took that ephod as a priest, and he asked for a garment that was worn by a priest, that he could wear it
akaomba nguo ya kikuhani apate kuivaa na apate kuingia pahali patakatifu pa Mungu na atafute uso wa Mungu.
and enter the holy chambers of God and seek the face of God.
Watu saidie sana.
God help us.
Maana ile efodi ilikuwa na majina ya wana wa Israeli wote.
Because the ephod, it had the names of all the Israelites.
Kuna maibwe ambayo maibwe 12 katika kifaa cha ule ambaye alikuwa anasimama mbele ya Mungu na kumuomba.
There were certain stones, the 12 stones, and the ephod on the chest of the one who stood before God and prayed to God.
Watu saidie sana.
Amen.
Ndipo Daudi aliomba hiyo nguo, akajitia nguvu ya kama nitasimama mbele ya yule muweza yote aliyeniokoa katika mikono ya Sauli.
That's when David asked for this garment, and he strengthened himself, saying, I will stand before the one who is capable, the one who saved me from the hands of Saul, who is able to restore my life, who is able to restore our people, who is able to restore our wives.
Ana uwezo wa kurestore maisha yangu, ana uwezo wa kurudisha watu wetu, ana uwezo wa kurudisha wake wetu. Watu saidie sana.
Amen.
Amen, amen, kanisa la Bwana.
Amen.
Najua na pale huko
I know that where you are,
kuna watu hawapende kuvaa efodi,
there are people who don't want to wear the ephod
kuingia mpresence ya Bwana
and enter the presence of God.
wakati amani inatoweka.
When peace is gone,
Wengine wanatumainia wanadamu, wengine wanatumainia hasira, wengine wanapenda kujitetea wao wenyewe.
many trust in men, and others trust in their anger. I just want to defend themselves.
Watu saidie sana, watu saidie sana.
Amen. Amen.
Mtetezi wetu ni Yesu Kristo.
Our defender is Jesus Christ.
Kama vile tulienda kufundishwa kama mtetezi wetu ni nani? Ni Yesu Kristo ambaye anawatetea wenye haki.
And we were taught our defender is Jesus Christ, who defends the righteous.
Daudi akasimama, akaingia mpresence ya Mungu, akaanza kumwambia Mungu, "Hey, Baba Mungu, hao watu wanachukua watu wetu.
And David stood and into the presence of God. And he began to say unto the Lord, he said, my Father, they have taken our wives.
Bwana, utaweza kuniruhusu niwafate?
Father, will you allow me to go after them?
Na ikiwa nitawafata, eske nitawarudisha watu wangu ama sitawarudisha?"
And if I follow them, will I be able to bring back my people or not?
Watu wenye kuwa na tumaini ndani ya Mungu wanainama mbele ya Bwana, wanaleta matatizo yao kwa yule eko na uwezo wa kufanya kuamua, kwa yule eko na uwezo wa kutatua matatizo yao.
People who hope in the Lord, they go before the Lord and they take the troubles to God, to the one who is able to decide, to the one who is able to help them.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini Wakristo wengi wanashindwa kujua sehemu ya kukimbilia, wanashindwa kuvaa efodi na kukimbilia kwa Mungu aliyekuwa na uwezo, lakini wanategemea mambo ya bure ya ulimwengu.
But many Christians, they fail to know their place of refuge. They fail to wear the ephod and to run to the God who is all capable. But they trust in the useless things of this world.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Qui est votre conseiller?
Amen.
Ni nani mshauri wako?
Who is your counselor?
Ni nani mshauri wako uko nakimbilia?
Who is the counselor that you run to?
Wakati maisha yako yanaingia katika shimo,
When your life enters into a pit, how will you bring your life back?
utaitosha namna gani? Namna gani utairudisha tena amani yako?
How will you restore your peace?
Wengine wanalalilia amo, asema biko kama vile biko tu kunaisha.
Others even sleep on their pain. And they even say that it is the end.
Basi njoo gisi unakuwaka kila wakati yote, njoo gisi nyumba yangu inakuwa vile vile.
And they say, this is how things are every time. This is how my house has always been.
Hapana kuruhusu amani ambayo Kristo alikupatia ipate kukaa katika kambi ya wanyang'anyi.
Don't accept peace that the Lord gave you to be in the house or the den of robbers.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Daudi akamwendea Mungu,
David went to the Lord.
Baba, niambie, nikiwafuata hao watu nitawatosha katika mikono ya Waamaleki ama hapana?
Father, tell me, if I follow these people, will I bring them from the hands of the Amalekites?
Haleluya.
Amen.
Na Daudi, Mungu mwenye haki,
And the God was faithful
akamwambia Daudi, nenda mtumishi wangu,
said unto David, Go, my servant.
utawarudisha watu wako wote.
You will bring back all your people.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nenda mtumishi wangu, utawarudisha watu wako wote.
Go, my servant. You will restore all your people. Bring back all your people.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakati matatizo yanapotufikia,
When trouble comes,
tusiwahi haraka haraka kutafuta manjia na masolution sisi wenyewe,
let's not hurry to find our own solution.
lakini tuje na matatizo yetu
But bring your troubles and your worries that trouble you and take them to the Lord.
na magumu ambayo yanatufikia, tumupelekee hiyo Mungu wetu. Mwambie Mungu, ndiyo matatizo yananifikia.
And tell the Lord of all the issues that come.
Tafuta njia ya kumtafuta Mungu wako
Find a way to inquire God
ili Mungu apate kurudisha amani yako.
that he can restore your peace.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Jina la Mungu wetu litukuzwe.
Praise the name of the Lord.
Sijua kama tuko pamoja wapendwa.
I don't know if we're together, beloved.
Ni kitu kia maana sana wakati amani inapotea.
It's important when peace is lost.
Ingia kwa imani.
Go by faith and say, Father,
Mwambie Baba, napenda kila kitu kyote ambacho ilipotea ndani yangu
everything that was lost, may it return, be restored.
ipate kurudia. Kama ulikuwa mtumishi wa Mungu wa kweli mkamilifu,
If you were a true servant of God, say, Father,
mwambie sema, Baba, matatizo ya ulimwengu inashusha hata mafuta ulionipakala mimi.
the troubles of this world have even dimmed the anointing.
Nguvu nilikuwa nayo ya kufanya kazi yako inashuka.
The power I had to do your work has dimmed.
Ninaponda muda wangu sana kwenye simu na kufata mashauri ya watu wa ulimwengu,
I'm spending my time on the phone, listening to the counsels of this world.
watu wanaosema maneno ya kufurahisha,
People that are telling me things of entertainment,
lakini haipe watu amani.
but yet it's not giving me peace.
Watu saidie sana. Na ndio kwa maana nilikuwa nauliza, ni nani aliyekuwa mshauri wako?
Amen. And that is why I said, who is your counselor?
Ni nani unayemwendea kila wakati wote?
Who is the one you run to?
Biblia imetuambia ya kama wakati matatizo yanapotufikia, kuna mmoja tu pekee anayekuwa na uwezo wa kutupa amani, ni Mungu peke yake.
The Bible tells us that when trouble comes, there is one alone who has the ability to give us peace. And that is God alone.
Ndiye ambaye tutamletea matatizo yetu yote.
That we can take all our troubles.
Kama watoto wako wanagonjwa, vala efodi na majina ya watoto wako wote, mmoja kwa mmoja, peleka kwa Mungu, ukiwataja ya kama Mungu akunipatia mtoto fulani
If your children are sick, wear the ephod with the names of your children, one by one, and take it to the Lord, and naming them, saying that God, you didn't give me this child to be a burden
kuwa thawabu ama kuwa gift ambayo ulinipatia mimi ndani ya nyumba yangu, lakini leo matatizo nafika, mtoto asitii tena, mtoto asipate tena njia zetu, mtoto anapotea.
or to be something that you gave me in my house. But now trouble has overtaken. My child no longer listens. My child no longer listens. My child is lost.
Baba, napenda murudishe kwako.
Father, rescue them.
Bwana tusaidie sana. Na Mungu mwenye haki atamwambia kama vile Daudi asema, kweli kweli mtoto wako atarudia kwako.
Amen. And the God who's faithful will say like David, like he responded to David. He said, certainly I will rescue you.
Haleluya.
Amen.
Watu wenye imani wanaamini katika vitu visivyoonekana, lakini wanaviona kama vile viko hapa.
People of faith, they believe in things that are unseen, but they see it as if it has happened.
Maana imani ni uhakika wa vitu ambavyo tuvione kwa macho.
For faith is the assurance of the things that we do not see.
Wapendwa wa Kristo, maisha yetu inaenda kuharibika, dunia inavurugika, maisha ya watu inaenda kuchanganyikiwa.
Beloved in Christ, our lives are destroyed. The world is destroyed. The lives of people are destroyed.
Hakuna sehemu tutaweza kukimbilia.
There is no place of refuge.
Tukimbilie kwa Mungu wetu,
Let us run to Jesus,
maana iko na uwezo kurudisha amani ilipotea.
for he has the ability to bring back the peace that was lost.
Haleluya.
Amen.
Kitu Daudi alifanya,
What David did,
najua mtakuwa wavumilivu kwa siku ya leo.
I know you'll be patient with us today,
Ukichukua hata dakika 10 mbele
as we'll extend a little bit of our time
ya kumaliza kazi yote ambayo tuko nayo kwa siku ya leo.
so that we can do everything planned today.
Wakati Daudi akaingia katika njia
When David entered
kufuata watu wake, akakutana na mtu alikuwa ni mtu wa Misri
and was on his journey, he met an Egyptian
ambaye alikuwa ni mtumishi wa mfalme wa watu wa Amaleki.
who was a servant of the people of the Amalekites.
Na ule mtu maana alikuwa étranger,
And that person was
mfalme wa Amaleki hakumpenda.
the king of the Amalekites did not like him.
Alikuwa mgonjwa, hakuwa na uwezo, akamwambia sema muache akufe.
He was sick, didn't have ability, and And they said, let him to die, leave him to die.
Sasa ndio matatizo watu wengi wanapita katika makambi.
And I believe many people face these troubles back home.
Kama una na mtu mwenye imani, mwenye kuwa na Mungu ndani yake,
If you didn't have someone who had God in them, they would just let you die in the wilderness.
atakuacha huko na kufia katika jangwa. Watu saidie sana. Na huyu mtumishi, wakati Daudi alikamwambia sema usiogope,
The servant, David said, fear not.
utuambie hawa watu uliwaona
Tell us these people you saw.
wanachukua watu wanawapeleka wapi,
Where do they take the people?
na we mwenyewe unatoka wapi?
And who do you belong to?
Wakati yule mtu akamwambia sema, ikiwa kama nawaambia eske mtaniua?
Where do you come from? When that person responded, he said, will you kill me?
Daudi akasema hapana, haitawezekana, siwezi kumwanga damu yako.
And David said, no, we would not shed your blood.
Jo, ule mtumishi akamwambia mimi niko mtumishi wa mfalme.
And that person said, I am a slave of the Amalekite.
Wakati niligonjwa mwili wangu hakuwa na uwezo wa kutembea tena,
When I was sick and ill, I was incapable of moving and walking.
mfalme akaruhusu sema baniache,
And the king told them to abandon me.
ijapokuwa nilikuwa mtumishi katika ndani ya uongozi wake, aliniacha.
Though I was a slave amongst the Amalekites, I was abandoned.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Daudi akasema hakuna tatizo, utuelekeze kwenye watu wako.
David said, no problem. Tell us where your people are.
Na wakati walienda kule, wakakuta kule Daudi akapigana siku tatu mzima.
And when they went, they found David was there 3 days.
Imagine Mungu anakuambia ya kama wende utawarudisha.
Imagine, God tells you, go and you'll rescue them.
Kuna watu wanapendaka Mungu afanye kitu kwa siku moja na matatizo yapate kuisha.
There are people who want God to do something in one day and the troubles to finish.
Watu saidie sana. Kuna watu wanapenda paka miracle ya siku moja ifanyike na amani ipate kurudia.
There are people who just want a miracle that will happen instantly, just happen and peace to be restored.
Lakini Biblia inashuhudia kama Daudi alipigana siku tatu juu ya kuhakikisha sema kila mmoja watu wake wanarudia.
But the Bible says David fought for 3 days to ensure that every one of his people was rescued.
Lakini Mungu alimwambia sema utaenda utawarudisha.
But God said, you will go and you will rescue them.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Utaenda utawarudisha.
You will go and rescue them.
Lakini Daudi akapigana siku tatu kwa kuweza kuwarudisha wale watu.
But David went for 3 days in order to rescue those people.
Wakati unapomwendea Mungu wetu,
When we go before God,
usiende na moyo wa haraka haraka,
don't go with a fast-paced heart.
maana ni Mungu yuko anatumika kwa wakati wake.
For he's the God who has his own time.
Kama unaomba Mungu akurudishie amani,
If you want God to restore peace,
hata leo unaona mambo inarudia,
even if today you see things aren't going well, don't sin.
na wewe usitende dhambi, usirudie katika hasira yako.
Don't return to your anger.
Wewe mtumanie Mungu wa kama Mungu aliyeniambia sema atanirudishia, ataenda kutimiza mapenzi yake.
But hope and trust in God that the Lord who said he will restore, he will fulfill his will.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini kitu kikuwa napenda kuambia, jinsi na kuwa tatizo mkubwa sana wakati tunapoleta matatizo yetu kwa Mungu wetu kwa kuweza kurudisha amani, kumbe inabidi tuprepare na njia inayopeleka ku restoration yetu.
But what I want to tell you is that the problem is when we bring our troubles to God to restore our peace, we must also prepare a way that will lead to a restoration.
Amen, amen.
Amen.
Kwa kuweza ufikie restoration ya amani yako irudie, inabidi na preparation.
For you to arrive at that restoration and peace, you must also prepare yourself.
Na ndio kwa maana Daudi alienda kwa Mungu.
And that's why David went before the Lord.
Nadhani maombi yake ya kwanza ilikuwa ya kujishusha mbele ya Bwana.
And I believe his first prayer was that of humility.
Hey, Mungu mwenye haki, utusamehe sisi wako matenda maovu, usamehe Israeli na unisamehe mimi mtumishi wako.
He said, the righteous God, forgive us sinners, forgive the Israelites, and forgive me your servant.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kumbe wakati wa kurestore amani yetu, wakati tunapoleta matatizo yetu kwa Mungu wetu, inabidi kuchukua na hatua ya kutengeneza hiyo njia juu iwe rahisi kwa kutimiza mapenzi ya Mungu wetu.
So the time of restoration, when we bring our troubles to God, we must first take the step to prepare that path that the will of God can be fulfilled.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tubariki sana.
May God bless us.
Bwana tubariki sana.
May God bless us.
Wangapi wanapenda amani ya Bwana katika maisha yao?
How many want the peace of the Lord in their lives?
Haleluya. Na mimi niko naomba amani ya Bwana ipate kurudia ndani yangu.
Amen. I pray that the peace of the Lord can be restored.
Bwana tusaidie sana. Kitu cha kwanza ni kuprepare njia ya kufacilitate juu amani ya Bwana ipate kurudia.
The first thing is to prepare the way in order for that peace of God to return.
Kwa hiyo na ndio kwa maana wakati tunapomwendea Mungu wetu
And that is why when we go before our Lord,
tunapasha kuandaa hiyo njia iwe iko safi.
we must ensure that that path is clear.
Amen, amen.
Amen.
Maana wakati Daudi alimuona ule mtu,
For when David saw that man,
kitu cha kwanza Daudi alipasha kumuua, lakini Daudi alimsamehe.
the first thing he would have killed him. But David forgave him.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Alimsamehe, akachunga uzima wake.
David forgave him. And And he kept his life.
Bwana turehemu sana.
God forgive us.
Katika njia ya kurejesha amani yetu, kila wakati wote tutafute njia ya kutengeneza juu amani yetu ipate kurudia, juu tupate furaha tena ipate kurudia.
In the way of restoration, every time, let's find a way of reconciliation in order for our peace to be restored, in order for our joy to be restored.
Bwana tusaidie sana.
Praise God.
Lakini ukitafuta kwa nguvu yako peke yako utaenda kushindwa au utapata hiyo amani.
But when you seek it by your own strength, you will fail. You won't receive that peace.
Amani inapatikana katika unyenyekevu.
Peace is found through humility.
Watu wanaonyenyekea mbele ya Bwana ndio wale wako na uwezo wa kurudisha amani.
People who are humble before the Lord. They're those who are able to restore the peace.
Ndio wale ambao kuna uwezo wa kumwita Mungu anaonekana.
They're able to call upon the Lord and he will be found.
Bwana tubariki sana. Na ndio kwa maana tunaposoma Petro wa kwanza
And that's why when we read 1 Peter 5, 6 to 7,
5:6 mpaka 7 utasikia Biblia ikisema ya kama nyenyekeeni ninyi wote chini ya mkono wa Bwana,
you see the Bible says, humble yourselves before the Lord,
ili Mungu ambaye eko na uwezo aliyewaita apate kujibu kwa matatizo yote ambayo mnayoipitia,
that the Lord who called you and is all powerful can answer in all the distress and troubles you face, that you can receive the desires of your heart, that you can receive the answer to your distress.
ili tupate kupata haja ya mioyo yetu, ili tupate kupata jibu kwenye fadhaa za maisha yetu. Inaomba unyenyekevu.
You must be humble.
Bwana tusaidie sana. Hiyo ndiye preparation ya njia ili tupate kupokea amani.
This is clearing the way to receive peace.
Uko tayari kutengeneza maisha yako
Are you ready to reconcile your life?
ama uko tayari kuendelesha katika hiyo hali?
Are you ready to prepare in that path, to continue in that path?
Amen, amen.
Amen.
Sababu kana nasema hiyo mambo, maana kuna Wakristo wengi wanakuja mbele ya Bwana wakimwomba, Baba unisaidie, Baba unifanyie hivi, Baba rudisha amani ipotea, lakini hawabadiliki.
Why do I say this? Many believers come before the Lord saying, God help me. Father, do this for me. Father, restore peace that was lost. But they have not changed.
Namna gani utaenda kupata amani ya Bwana kama wewe mwenyewe unapenda kuzama katika hiyo hali ya zamani?
How will you receive the peace of the Lord if you want to stay stuck in your old patterns?
Namna gani utakuwa restore kwa maisha yako ya zamani ikiwa wewe ungali unashikilia mambo ya zamani,
How will you be restored from your own life if you continue to hold on to the things of the past, to the things that happened to you?
kwa mambo ambayo ilikufikia? Uko na hasira.
You are angry.
Kama kuna mmoja alikukosea, una hasira kubwa sana, haupendi kusamea, lakini unakuja mbele ya Bwana ukiomba, Baba Mungu wa mbinguni, naomba unirudishie amani.
If someone wronged you, you are very angry. You don't want to let go and forgive, but you come before God and you say, God of heaven, restore to me my peace.
Mungu hapana amani kwa watu wasiotafuta amani.
God restores peace to those who seek peace.
Mungu analeta amani kwa watu wenye mioyo ile kufunguka,
He brings peace to those with a clear heart, with those who are seeking the face of God, those who are ready to receive the peace of the Lord, those who are ready to allow God to do his will.
watu wanatafuta uso wa Bwana, watu wako tayari kupokea amani ya Bwana, watu wako tayari kumwacha Mungu afanye mapenzi yake. Watu saidie sana.
Amen.
Lakini wengine wanapenda kujipigania wao wenyewe.
But others want to fight for themselves.
Wengine wanaomba hata maombi, Mungu uwa adui wangu, fanya adui wangu akufe, kama vile maombi ya Yeremia, fanya njia zao yuko uterezi.
Others even pray prayers saying, God, kill my enemies. God caused them to die. Just as the prayer of Jeremiah caused their ways to slip.
Mungu sio muuaji, Mungu ni mwenye haki, anatendea haki wenye haki.
God is not a murderer. God is a righteous God. And he is righteous to the righteous.
Kenye eko naomba uwe mnyenyekevu na uwe na njia moyo safi, ili Mungu apate kurestore maisha yako.
Those who pray, he prays for you to be faithful, to be humble and clear the path that God can restore your life.
Watu saidie sana. Namna gani Mungu ataturestore kama tungali na chuki na watu wengine?
How can God restore us if we still have hatred in us?
Kama hatuna tayari kusamea, amani yetu tarudia namna gani?
If we're not ready to forgive? How will our joy be restored?
Ni kusema tunaomba amani na iko tayari, lakini tunatia bariere katikati yayo.
We pray for peace. He's ready, but we have a barrier in the middle.
Mungu atuhurumie sana.
God forgive us.
Mungu atuhurumie sana.
God forgive us.
Hata kama alikukosea, umsamehe katika jina la Yesu Kristo.
Even if they wronged you, forgive them in Jesus' name.
Maana wakati unapomsamea unafungula njia ya Mungu kukutendea.
Because when you forgive, you make way for the Lord God to answer.
Maana hata kama usiku unakawia, mpaka mchana utaonekana.
Because when the night is long, the morning will come.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hata usiku unakawia, jua kama Mungu aliyekuwa nuru hata kuangazia kwa wakati wake.
Though the night is long, note the God who is light will shine in his time.
Haleluya.
Amen.
Tumutupie mizigo yetu Mungu wetu.
Let's throw our burdens to God.
Nitasimamia pale.
I will end here.
Maana najua mafundisho ngali mrefu, lakini hatuna na wakati, mambo mengine nitareserve.
I know the teaching is still long. Amen.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Tulete mizigo yetu kwa Bwana.
Bring your burdens to God.
Tukitengeneza njia zetu, ili Bwana apate kuturudishia.
Clearing your path that the Lord can restore us.
Maana Daudi alisimama mbele ya Bwana akajua sema tumaini langu ni hai.
For David stood before the Lord and he knew that my strength and my hope.
Yesu Kristo ana uwezo wa kurudisha wake wangu,
The Lord is able to restore our wives.
na Mungu akamrudishia wake wake.
And the Lord rescued the wives.
Na Biblia inashuhudia kama hakuna hata mmoja katikati ya watu walichukuliwa
And the Bible testifies that there was none among them, among the one that was taken, that was lost.
alipotea. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, tumkimbilie Mungu wetu hata kama maisha yanakuwa magumu.
Beloved, let's flee to God. Even when life is hard.
Mara mingi tuna pretend kuifunika.
Many times we pretend to cover things up.
Wala mimi ba kuifunika ni kusema ya kama kuna wakati mwingine utaniona Papa Salomo yuko anatembea anavala suti yake ya mzuri.
There are times you'll see Papa Solomon walking, wearing a good suit.
Ni kusema ya kama niko natembea lakini niko na tatizo.
It's to say that I'm walking, but I have an issue.
Bwana turehemu sana.
God forgive me.
Unaona papa mzee mwingine yuko anatembea anavaa vizuri, yani ni kusema anafunika matatizo yako nayo ndani yake, asipende watu wayaone, lakini kuna matatizo yako ndani yetu.
You see another elder walking, dressed well. They're hiding the issues, not wanting people to see, but there are issues inside of us.
Tunaweza kutafuta hata uzuri wa dunia, tunajipamba namna gani yote ya ulimwengu huu, lakini wakati ndani yetu hamjapata amani, furaha ya kuja.
You can even decorate yourself in a way that is so good physically. But if inside of you there is no peace, joy has not yet come.
Amen, amen. Na kama niko nasema tukimbilie kwa Mungu wetu, tumuombe Mungu wetu.
That's why I said, let's run to our God. Pray to our God.
Yeye kuna uwezo wa kurudisha vile vilipotea, vile ambavyo shetani alichukua ndani ya maisha yetu.
He is able to restore what was lost, what the enemy took from us.
Kama ni uaminifu, kama ni utakatifu mbele ya Bwana, kama ni kufanya kazi ya Bwana, kama ni maisha yako na nyumba yako, upeleke kwa Yesu Kristo.
If it is faithfulness, if it is holiness, if it is serving God, if it is your life, your family, take it all to Jesus, the God who is powerful,
Mungu waweza, ataenda kukupatia amani yake.
and he will give you his peace.
Maana alisema kama ninawapa amani, na amani ninayowapatia sio kama vile mwanadamu anavyoipana.
For he said, the peace I give you peace, and the peace I give you is not like the peace of this world.
Ni amani ambayo mwanadamu hawezi kutia kwa mkono wake.
It is the peace that men can never put their hand on.
Hakuna mtu ataweza kuchukua amani ya Mungu wetu.
No man can take this peace from you.
Ujipatie amani yako. Kama kuna tafuta amani katika nyumba yako, una matatizo na mke wako maana unalewaka pombe.
If you are seeking peace in your house, you have issues with your family or your wife.
Kama hujaacha kulewa pombe, sasa amani utaipata namna gani?
If you have not stopped drinking, how will you find that peace?
Acha kulewa pombe juu upate kupata amani.
Stop drinking and receive peace.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Acha matendo mabaya ili upate kupata amani.
Stop doing evil that you can have peace.
Na ukiacha hayo, una prepare njia ya restoration yako.
And when you stop, you clear the way to your restoration.
Utakuwa na furaha.
You will have joy.
Kumbe tunasimama pale. Acha Bwana wabariki katika jina la Yesu Kristo.
We'll conclude here. God bless you in Jesus' name.